إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اعلموا عباد الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naitumia fursa hii adhim kuwahusia nyinyi ndugu zangu, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani takwa ndiyo jambo muhimu sana. Kama vazi basi ni vazi ambalo lenye stara nzuri, na kama ni chakula basi ni chakula bora ukichukua kwenda kule twendako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unwani ya khutba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: al-a'malu al-mustahabbatu 'inda nuzuli al-matar, mambo yaliyosuniwa pindi mvua inaponyesha. Ndugu katika imani, tunapenda kuwakumbusha au kuukumbusha umma wa Kiislamu na kuwarudishia mafundisho yao, mafundisho sahihi ya dini hii, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dini hakutuacha tukichwa mchungwa. Ametupa mafundisho, ametufundisha kwa muda wa miaka 23 aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kikazi na ya kidawa, ametufundisha. Sasa binadamu na hasa Muislamu hughafilika, basi kazi ya mimbar ni kuturudisha katika njia sahihi ambayo tunaitakiwa tuifanye au tuitekeleze pindi ambapo kuna mambo yakitokea. Miongoni mwa mambo hayo, pindi inaponyesha mvua. Ndugu katika imani, sote sisi tuko hadhiri yanayotokea hivi sasa Hanang huko Katesh, Shinyanga, Morogoro na maeneo mengine ya nchini hapa na nje ya nchi na duniani kote. Sasa kwa taarifa ambazo tumezipata, kama ni sahihi au si sahihi, wanasema mafuriko ya Hanang yalisababishwa na matambiko. Sasa mimi nikaonelea sisi Uislamu unazungumzia vipi mambo haya na majanga haya yakitokea, au mvua pindi inaponyesha, tunatakiwa tuwe vipi Waislamu? Waradat sunanu nabii sallallahu alayhi wasallam inda nuzuli al-matar, imepatikana sunna nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi ambapo mvua inaponyesha.
Fil adidi min al-ahadith an-nabawiyya, katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhukirat, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alitilia mambo saba muhimu pindi mvua inaponyesha. Mambo haya saba ndiyo itakuwa khutba yetu ya leo biidhni al-Maula azza wa jalla. Bila kuchelewa, jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi ambapo mvua inaponyesha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuraddid dua al-matar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirejea rejea sana dua ya mvua. Dua hiyo imepokelewa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Qal, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha raa al-matara, Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapoona wingu limetanda la mvua na neema inakaribia kushuka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema dua ifuatayo. Anasema, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah, tunakuomba mvua hii iwe yenye manufaa. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala, kama alikuwa na hasira zake, alikuwa na ghadhabu zake, basi kwa dua hii Allah subhanahu wa ta'ala anakhafifisha. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari. Wa fi lafdhi li Abi Daud, na katika tamko lingine la Abi Daud anasema annahu kana yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma sayyiban hania, ewe Allah, tunakuomba mvua hii iwe mvua yenye utulivu kwetu. Sasa haya majambo ndugu zangu katika imani, maal asaf, kwa masikitiko, Waislamu tumeyasahau, na kama kuna watu wachache tu ndio wanaweza kuyakumbuka, na hao watu wachache pengine wanaweza kughafilika. Kwa hiyo member kama member inatukumbusha sasa turudi katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusende kutambika, tusende kuzungumza na mizimu, tusende kuzungumza sio vitu gani. Kuna watu leo wanaitakidi, walikuwa wanaitakidi kuwa Wachina walikuwa wana uwezo wa kuiondosha hii mvua. Ya subhanallah, Allah alitakalo hakuna binadamu anaweza kuliondosha. Hilo mlitambue ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yustahabu, limesuniwa at-ta'arrud lilmatar, kujiweka wazi na mvua. Fayusibu almataru shay'an min badani, ukapatwa sehemu na ile mvua sehemu ya mwili wako. Leo watu wengi mvua inaponyesha tunakimbia, si utaratibu. Utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakimbii mvua kwanza. Kwanza anavua nguo, lakini sio mpaka anakaa uchi, kiasi kidogo, ili mvua iingie kwenye mwili wake kidogo. Hilo alilifanya na hilo analithibitisha Anas ibn Malik. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radhi za Allah zimfikie amesema, asabana wa nahnu ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam matar, qala fahasara rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu hatta asabahu min al-matar. Anas mtumishi huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia hadithi, anasema siku moja tulipatwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulipatwa na mvua. Mvua ilinyesha tukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakunja nguo yake kiasi ambacho sio paka kukaa katika hali sio ya kiheshima, akaikunja Mtume sallallahu alayhi wasallam hata asabahu min almatar, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akapatwa na mvua. Anas anasema faqulna ya Rasulullah, tukamwambia ewe mjumbe wa Allah, lima sana'ta hadha? Subhanallah, masahaba walikuwa wana hirs ya kujua mafunzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawamwachii hata nukta kidogo, wakiona jambo si la kawaida, tit for tat, pale pale wanamuuliza, hawamwachii. Na hii ndio kawaida ya masahaba, walikuwa hivyo, walikuwa wakipenda sana ilmu, sio mabishano wala makinzano wala maugomvi, walikuwa wanapenda ilmu. Kwa hiyo jambo lile Anas wasema faqulna, tukanyanyuka pale wengi tukamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lima sanata hadha, kwa nini umelifanya hili jambo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, li'annahu hadithu ahdi bi rabbih ta'ala. Anasema jambo hili ni baraka hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema hii. Sasa neema hii nataka na mimi inipate. Ya subhanallah, tofauti na sisi. Sisi tunaweza tukapishana na gari kana kwamba tunapishana na binadamu wenzetu, lakini mvua tu kidogo ikinyesha, kila mtu anatafuta chocho ili aende akajihifadhi. Ya subhanallah. Sasa sikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, li'annahu hadithu ahdi bi rabbih ta'ala, hii mvua ni mpya, hii ni neema hii. Kwa maana nyingine anasema hii ni neema, ni baraka hii, baraka hii nataka inipate katika mwili wangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hivyo. Kwa hiyo nasi turudi katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, inda ishtidadi al-matar, pale ambapo mvua inapozidi ikanyesha kama ilivyonyesha Hanan na sehemu nyingine na Morogoro na Shinyanga, ilipozidi mvua kama hivi tunavyoona mvua wakati mwingine inazidi, Mtume alikuwa anafanyaje? Lakini dua hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiomba ilikuwa na kisa. Kisa chake, ndugu zanguni katika imani, siku moja Mtume alikuwa katika membari, ilikuwa Ijumaa kama ya leo, na alikuwa kwenye membari kama hivi nilivyokuwa mimi juu ya membari. Ghafla akaingia mtu kupitia mlango fulani. Yule mtu kabla ya kukaa akasimama akamkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam uso kwa uso. Na hii inajuzu kuzungumza na imamu moja kwa moja, na wala Ijumaa yako haiharibiki. Kuzungumza na imamu na khatibu moja kwa moja. Yule akamwelekea Mtume, yule bwana moja kwa moja Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mali zimeangamia ya Rasulullah, wasafiri hawaji ya Rasulullah, baraka imekwisha ya Rasulullah, mimea inakauka ya Rasulullah, wanyama wanakufa ya Rasulullah. Akaeleza hivi kana kwamba anamwambia, ya Rasulullah, tuombee tupate kwa Allah tupate mvua. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyosha mikono yake, na maeneo ambayo ndani ya hutuba Mtume alikuwa akinyanyua mikono ni maeneo ya kuomba mvua. Tena kunyosha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyosha mpaka mikono inakwenda hewani sana, balagha wanasema katika kunyosha. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mola wake, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ewe Allah tupe mvua ya kheri, Allah tupe mvua ya kheri, Allah tupe mvua ya kheri. Yule sahibu alqissa anasema baada ya kumaliza sala tukatoka pale kuangalia juu, kulikuwa hakuna dalili yote ya mvua. Ghafla tulipokuwa tuko maeneo na manyumba yetu, ghafla kukaweka wingu, mvua ikanyesha kali, sio mchezo. Ilinyesha mvua sio mchezo, ilikuwa ni hatari. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiomba dua hii, na sisi inshallah mvua inapokuwa kali tunataka dua hii tuiombe. Inda ishtidadi al-matar, pale ambapo mvua inapozidi, inapokuwa kali. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma al-akam wadh-dhirab wa butun al-awdiya wa manabiti ash-shajar. Rawahu al-Bukhari. Haya ndiyo mafundisho sahihi. Msende kutambika kwenye mizimu ya wazee wenu, ya mababu zenu, ya makabila zenu. Turudi katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma hawalaina, ewe Allah, hii mvua imezidi, ewe Allah ipeleke pembezoni mwetu. La alaina, usinyesheze hapa katikati ya miji yetu, ni hatari. Hawalaina, ipeleke huko ya Rabb. Wala alaina, wala isinyeshe kwenye haya maji yetu.
Allahumma al-akam, ewe Allah ipeleke mvua hii kwenye milima, kwenye majabali ya Allah, wadhirabi, na kwenye miinuko, wa butuni al-awdiya, na kwenye majangwa, mvua hii kali ipeleke huko, wa manabiti shajar, na ipeleke mvua hii kwenye maoteo ya miti maporini huko. Haya ndiyo alikuwa anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa papa sisi tunasubiri mpaka maafa yaje, pengine mambo haya tumeyasahau, hatuyatekelezi, hatujui. Kwa hiyo leo nikasema hasa hutuba yangu iwarudishe Waislamu, iwakumbushe Waislamu na majanga kama haya pindi yanapotokea. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, baada nuzuli al-matar. Jambo la nne, baada sasa mvua imeshashuka, ishanyesha na ishaenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Zaid ibn Khalid al-Juhani an muttafaqun alayhi, hadithi hii muttafaqun alayhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mvua hiyo inaponyesha na ikaondoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumepata mvua kwa fadhila za Allah na huruma zake. Isibaki wale waganga wanasema mvua hii nimeileta mimi na kujinasibu, mvua hii nimeileta mimi, mvua hii ilikuwa mbali sana, nimeivuta mvua hii. Hayo sio sahihi, tunatakiwa tuyaseme mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshelezewa mvua kwa fadhila za Allah na huruma za Allah. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshelezewa mvua kwa fadhila za Allah na rehma zake. Fadhalika mu'minun bi, huyo mtu atakuwa ndiyo mu'min sahihi. Kafirun bil kawakib, anakanusha nyota. Leo kuna watu wanajifanya wao watabiri wa hali ya hewa, pindi wanapoziona nyota wanasema mnaziona nyota zile, tutapata mvua. Hasha wakalla, hatuamini sisi eti kuwepo na nyota fulani ndio kunyesha mvua. Sisi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ndipo ambapo tunapata mvua na huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, pindi tunaposikia radi, inda samai ar-ra'd, pindi tunaposikia radi imepiga radi. Thabata an Abdullah ibn Zubair, imethibiti kwa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie, annahu kana, hakika yeye alikuwa, idha samia ar-ra'da, pindi anapoisikia radi inameta inapiga, taraka alhaditha, anaacha mazungumzo. Tofauti na sisi, sisi radi inapiga na tunaendelea na mazungumzo yetu. Sio taalimatu Rasulillah, sio mafundisho ya Uislamu, sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waqala, na anasema huyo, subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Anasema imethibiti kwa Abdullah ibn Zubayr radhiyallahu anhu, Allah amridhie, annahu kana idha sami'a ar-ra'da taraka al-haditha, anapoisikia radi inameta na kupiga anaacha mazungumzo. Waqala, na anasema subhana alladhi, kutakasika ni kwa yule ambaye yusabbihu ar-ra'du, radi inasabih, kwa sababu radi ni ismu min asma'i malaika, ni malaika yule anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ndio malaika miongoni mwa malaika wanaohusishwa na habari za mvua, kuswaga mawingu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anamtakasa Allah pindi ambapo ar-ra'du naye anafanyaje? Ar-ra'du naye anasabihi kwa kumshukuru Allah subhana, wal malaika, na malaika wengine wanamsabihi Allah min khifatihi, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo mafundisho sahihi ya dini yetu ya Uislamu. Kama unayo mafundisho hayo yatekeleze, kama hauna, membari sasa ina nafasi yake ya kukukumbusha. Jambo la sita ambalo Limesuniwa pindi ambapo mvua inaponyesha, idha asafat rihu, pindi upepo mkali unapovuma, asafat rihu. Tuliona hapa masiku kadhaa, iwe usiku au mchana, upepo ulikuwa mkali sana. Sasa yakiwa majambo kama yale tufanye vipi? Matukio kama yale yakitokea tufanye vipi? Aisha radhiallahu anha tena kwa mara ya pili, qalat, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha asafat ar-rihu, pindi upepo unapovuma mkali, qala, anasema Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka khairaha, hakika mimi nakuomba kheri ya upepo huu, wa khaira ma fiha, na kheri iliyokuwa ndani yake kwa upepo huu, wa khaira ma ursilta bihi au ursilat bihi, na kheri ya kile ambacho upepo huu umetumwa utekeleze. Manake pepo, ndugu zangu katika imani, pepo au upepo huu tunauona una kazi maalum. Kuna wale washirikina wanasema majoka yale makubwa makubwa yanapaa. Ipo fikra hizo. Huo ni ushirikina, sio sahihi. Kazi ya upepo katika Qur'ani inasema ina kazi lawaqiha, ina kazi ya kupandisha mbegu za kiume kwenda katika miti ambayo ina ya kike, ndio kazi yake. Na haya Allah ameyazungumza katika Qur'ani, japokuwa wana science wanatueleza, lakini Qur'ani ishaeleza kazi ya upepo kuvuma ni kuhamisha mbegu za miti ya kiume kwenda katika miti ya kike, ndio kazi yake. Na kazi ya pili ni kuswaga mawingu. Haya mawingu tunayoona, pengine Allah akukadiria mvua inyeshe hapa. Kuna mji tayari majita umekufa huko na unahitajia mvua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazituma pepo hizo zende ziswage mawingu yale yapeleke katika ule mji ambao uliokufa, sio kupandisha majoka. Lakini sisi Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha tusome dua hii, Allahumma inni as'aluka khairaha, ewe Allah nakuomba kheri ya upepo huu, wa khaira ma fiha, na kheri zilizomo ndani yake, wa khaira ma ursilat bihi, na kheri ya kile ambacho kilichotumwa kwenye upepo huu, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min sharriha, na shari ya upepo huu. Kama una shari, ewe Allah najilinda na shari hizo, wa sharri ma fiha, na shari zilizomo ndani yake, wa sharri ma ursilat bihi, na shari ya kile kilichotumwa upepo huu uje kufanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mambo anahafifisha. Lakini ndugu zanguni, tukiacha tu hivi hivi, ndiyo maafa haya pengine makubwa yanatuvamia, pengine yanaharibu miundombinu. Kama leo ni janga kubwa ambalo limeikumba nchi hii, lakini kwa uwezo wa Rabbi Subhanahu wa Ta'ala janga hili Allah Subhanahu ataliweka mbali. Pengine kama vile ilivyotokea Hanang, basi iwe imetokea Hanang tu, isitokee na Morogoro na vile Shinyanga, yasitokee tena maafa kama yale maeneo mengine. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumil ba'th wan nushur wa ba'd. Ndugu katika imani, umma unatakiwa hasa umma wa Kiislamu urudi katika mafundisho sahihi. Uislamu ni tajiri kwa mafundisho yake. Uislamu sio kisiwani wa ndugu zanguni katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuachia hazina kubwa sana juu ya dunia hii na akhera yetu. Jambo la saba na la mwisho ambalo Uislamu unasunia sana jambo hilo tulifanye, addu'a inda nuzuli al-matar, dua pindi mvua inaponyesha kama hivi ambavyo inanyesha, wakati nuzuli al-ghaith, wakati kama huu mvua inanyesha. Huwa waktu fadlin, mjue kuwa wakati huu ni wakati bora sana, wa rahmatillahi min Allah ala ibadi, ni wakati wa rehma, rehma ambazo kutoka kwa Allah kwenda kwa waja wake. Wa tawsi'ata alayhi, Na Allah subhanahu wa ta'ala anatupanulia biasbabi alkhair, Allah anatupanulia sababu za kuzipata khairi. Wa huwa madhinna, na tuelewe wakati huu wa mvua inavyonyesha ni madhinnatu liijabati dua, ni sehemu ya kujibiwa dua. Tusiache sehemu kama hizi, tusiache maeneo kama haya mvua inanyesha tukaacha. Tuomba lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki kuliomba. Tuna mambo mengi ya kuomba sisi, tuna mambo mengi ya kumwomba Allah subhanahu. Sasa hizi ndio nyakati muhimu sana za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi ya Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ithnatani au thintani la turaddani au qalla ma turaddani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dua za aina mbili mara chache sana Allah kutozijibu. Ithnatani au thintani la turaddani, dua za aina mbili Allah ni mara chache sana kutozijibu, bimaana anazijibu na anazikubali, tit for tat. Akaeleza addu'a inda nida, ni dua pindi adhana inapoadhiniwa ikamalizika, usiache pale pale, muombe Allah inda nida, wakati adhana inapoadhiniwa alafu muadhini akamaliza, pale unapomuomba Allah subhanahu akupe wasila na fadhila, usiache kuomba jambo lako vile vile, omba jambo lako. Wa inda albas, na wakati wa mapambano, hina yulhimu ba'dhum ba'd, pale ambapo mapambano watu wanapigana kama risasi, watu wanapigana kweli kweli, kama panga zinatembea kweli kweli, pale unatakiwa uombe pale. Ndio maana vita vyetu vingi au vita vya mtume vingi alishinda kwa kuijua siri hii, kwa kuijua siri hii. Mnakumbuka mtume katika ghazwa Badri, mbele yake tayari kuna maadui. Akiangalia mtume sallallahu alaihi wasallam ana askari wachache, Makuraishi wako 1000 na ushehe, Waislamu wako 313 au 314, basi hawazidi. Mtume akasema hapa sasa ndipo sehemu ya kumuomba Allah. Akanyosha mikono. Tena wapokezi wa historia wanatuambia mpaka bayadha ibtihi ilionekana, mpaka weupe wa kwapa zake. Siku hiyo mtume alivaa shuka ya chini na shuka ya juu kama Masai, ndio vazi lake mtume, vazi lake alikuwa akivaa hivyo. Akanyosha hivyo, weupe wa kwapa yake ikaona. Mtume akasema, Allahumma, ewe Allah, intuhlika hadhihi al-asaba, likiangamia hili kundi nililonalo hili, falan tu'bada fil ardi abadan, hautoabudiwa juu ya ardhi hii kamwe. Maajabu yalitokea pale, ya subhanallah, maajabu makubwa sana. Rejea katika historia, rejea katika historia ya Muislamu uelewe, uone maajabu yalikuwepo pale. Vilikuwa vitu vinashuka mpaka makafiri wenyewe walishangaa, walisema si kawaida. Shaitan Iblis alikuwa upande wa pili, aliwapa moyo na akawaimarisha, akamwambia leo hakuna atakayewashinda nyinyi kwa wingi huu, mtashinda tu. Lakini alipoona vitu vinashuka, yeye mwenyewe alikimbia. Lakini wale Makoreishi walimuuliza ila aina ya Suraka, kwa sababu alishuka katika sura ya Suraka ibn Malik. Walimuuliza ila aina ya Suraka, wao wametupa matumaini, sasa tunajua tuko pamoja na wewe katika haya mapambano, unakwenda wapi? Akasema inni ara ma la tarauna, mimi nayaona mambo msioyaona. Ya subhanallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, hizi ni wakati. Sasa katika riwaya nyingine akaongeza, ni sahihi, akasema hizi mbili zimetajwa, wakati nida, wakati wa muadhin akimaliza adhana, na wakati wa mapambano, pindi mapambano yameshtadi. Kuna riwaya nyingine ikaongezeka, wa waqtul matar, na wakati wa mvua inaponyesha, ndio mahali shahid. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tusiache kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna wa la tabtalina ya Allah, warzuqna min khairatika kathiran ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la yustajaba lahu. Na'udhu bika min haula'i al-arba. Allahumma inna na'udhu bika min yawmi as-su', wa min laylati as-su', wa min sa'ati as-su', wa min sahibi as-su', wa min jari as-su' fi dari al-muqama. Allahumma anta Allah la ilaha illa anta, anta al-ghaniy wa nahnu al-fuqara. Laka alhamdu an anzalta alayna al-ghaytha. Allahumma ij'al ma anzalta lana quwwa wa balagha ila hin. Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban hani'an. Allahumma la taqtulna bighadabik wa la tuhlikna bi'adhabik wa afina qabla dhalik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.